Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Lakini kitu cha msingi sana ambacho nataka nikushauri, Diana, kaa mbali na ile familia, kaa mbali na ile familia.
Kazi ya upolisi umeanza lini?
Lakini tunaachana kwa wema tu kwamba it's fine, niangalie maisha mengine.
Inawezekana ukawa umeniwahi, kwa hiyo sidhani kati yetu mmoja wetu ataumia. Hata mimi nilikuwa natamani kukuambia kitu kama hicho, kwa hiyo hongera.
Habari.
Nzuri. Karibu.
Sijui ungesimama usome, maana nina zawadi kubwa leo nimekuletea. Ingekuwa vizuri kwa heshima na taazima ungesoma huku ukiwa umesimama.
What does it mean?
Kiswahili tafadhali.
Nakuuliza inahusu nini?
Ah, okay. Unachotakiwa wewe ni kusaini hapo ili hii nyumba na hilo gari hapo nje viwe mali yangu. Yaani tuseme kwamba hujanipa ila umeniuzia.
Haya yote ni kwa ajili ya nini?
Ukisha saini hapo na jina lako, maana yake utakuwa umeniuzia. Sio umenipa, umeniuzia hii nyumba na hiyo ndinga hapo nje. Okay. Labda ngoja nikuelezee ili unielewe. Ni hivi. Mchezo ulikuwa unaucheza Robin, yaani ulikoamka wewe, mimi ndo nilikolala. Sawa? Najua kila kitu kuhusu wewe. Na kwa sababu nishajua shida yako ni nini, ndo maana fanya simple transaction ili usipate shida. Sawa? Ushawahi kupoteza diary?
Yeah.
Ushawahi kupoteza?
Mm.
Okay. Kwa hiyo ina maana mpaka hapo utakuwa ushajua kwamba kidogo kuna vitu gani vingapi vya kwako ambavyo mimi navijua. Siku ya kwanza nilikutana na wewe, nilihisi labda unaweza ukachukua nafasi ya Ethan. Lakini baada ya kusoma ile diary niligundua ni wale wale, sijui. Yaani haudeserve mimi kukupa hicho ambacho wewe unakitaka. Ndio maana kila siku nikawa nakataa kuolewa, sitaki kukaa na wewe, sitaki nini, kwa sababu najua kama una mke Na watoto wawili. Japokuwa watoto wenyewe sio kwako, ulibandikiziwa, lakini haukujali kuniambia. So unafikiri mimi ni mjinga kiasi gani naweza nikaingia kwenye ndoa ya namna hiyo ili hali najua kwamba mke wako hujaachana naye? Na ndo maana hata siku ulivyoniambia unataka kumuoa Brenda, sikukubishia kwa sababu niliona kwamba maybe she deserve it. Ndio maana nikamwachia. Usije ukaanguka na pressure. Sawa? Just sign hapo, then shida yako si ilikuwa ni mtoto. Mimi nitakupa wewe mtoto. Alafu mimi nitakuwa na hii nyumba na hilo gari hapo nje. Simple transaction. The choice is yours, dear. Either mtoto au
Lakini kwa nini tufikie huko, Diana? No, it's okay. Forget about this. Kwa nini tufikie huko? Kwa nini ifikie hatua ambayo mimi nichukue mali yangu yote nikupe?
oh, kwa sababu nimebeba mtoto wako na ndo kitu ambacho ulikuwa unahitaji kutoka kwangu.
Yes. Lakini atakuwa mtoto wetu wote.
Okay.
Unaponiambia ni saini, lakini na saini kwa ajili yako. This is not good. This will be yours.
Na mimi nikizaa mtoto nakupa na kwa kwako kwa sababu ndo shida yako. Kuoa utamuoa Brenda inatosha, tayari ushapata mke. Then shida yako ilikuwa ni mtoto, mimi nimekupa mtoto. So saini upate mtoto au kataa ubaki na mali zako, then mimi nisepe naye. Ni ngumu sana. Okay, basi labda nikurahisishie. Naomba faili langu, naomba peni yangu, niondoke. Ila usije ukanitafuta kwa sababu hutonipata. Hata kizaliwa, kipi kizuri? Ka umekufa au haupo? Lipi litakuwa zuri hapo? Nikimwambia umekufa itakuwa ni vizuri zaidi, sababu hatonisumbua, ila nitatafuta kaburi la kwenda kumuonyesha. Niondoke? Okay. See you.
Unasikia Bill? Inabidi sasa uondoke, yaani usionekane kabisa. Hali sasa hivi sio nzuri, pepo imeshabadilika, kila mtu yuko hatarini. Kwa hiyo Nimekuandalia usafiri, utakwenda na gari mpaka mpakani Namanga, utakutana na mtu atakupokea kule, na utakwenda pandia ndege kwenda South Africa. Hutakiwi kuonekana hapa tena. Umenielewa?
Nimekuelewa mzee.
Na labda nikwambie kitu. Huyo mtu anakupokea na kila kitu chako, kwa hiyo uwe na amani. Nataka ukifika huko usidili na hivi vitu kabisa, kwa sababu sidhani kama una shida. Baba yako yuko pazuri. Yaani sielewi kwa nini uliamua kuingia huko. Sijui umenielewa? Kwa hiyo baba yako anafanya haya yote kwa ajili ya kutengeneza maisha yako ili future yako iwe nzuri. Kwa hiyo wewe hustahili kufanya hivi vitu. Hiyo nakwambia tu kwa sababu hali ilivyo mbaya sasa hivi na utawala ulikuwepo, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo unavyofanya hivi vitu lazima sacrifice life yako. So bado ni mdogo sana wewe. Kuna vitu vingi unatakiwa kuvifanya. Yaani tunapozungumza hapa, hata geti hili kukubwa usitumie, tumia geti la nyuma. Yaani kila kitu, yaani kila mahali utakapokuwa unakanyaga kuna maandalizi ambayo yamewekwa ku make sure uko salama. Sasa ukifanya ujinga wako ukaamua sijui nikapite nikamwone fulani, sijui nikamwone girlfriend wangu, sijui nikamwone sijui mtu namdai, achana na hivyo vitu vyote.
Na hiyo usifanye kabisa, kama ninavyokuambia. Usifanye kabisa. Maana hapa tunataka kuokoa maisha yako. Hebu nenda ndani mara moja, nataka tuongee kidogo hapa.
Sio aende mara moja. Chukua chakula jikoni, kula, badilisha hizi nguo, vaa nguo za kazi. Hautaondoka na ndege tena kama baba yako alivyokuambia. Lazima upige boda tu boda, boda tu boda, wewe mtoto wa kiume. Kwa hiyo nakutakia kila la heri. Na kitu nataka kusema
Zaidi tu kusema nawashukuru kwa kila jambo.
Sawa? Hii ni wajibu wangu. Wajibu wa baba kumsaidia mwanae. Hiyo ni lazima.
Bili. Kama makini.
Ehe. Umenipigia simu ukasema kwamba unataka tuonane tuzungumze. Hebu niambie ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka tuzungumze?
Yaani
Naam, mpenzi mtazamaji, tuanze na taarifa zilizotufikia hivi punde.
nimekwazika to the maximum. Na
Mheshimiwa Rais ametangua uteuzi wa Regional Criminal Officer ndugu General Morgan kutokana na kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Kadhalika amemuondoa mkurugenzi wa idara ya wanyamapori Bishakila kwa kujihusisha na usafirishaji wa nyara za serikali na ameagiza wote wawili wakamatwe haraka kwa ajili ya mahojiano. Lakini kwa taarifa zaidi tukutane saa 1:30 jioni ili kuweza kupata taarifa hizi kwa undani zaidi. Mimi naitwa Patson Mtika.
Hebu zime. Zime natosha.
Brenda, Diana.
Nitakusamehe kwa sababu umeniita Brenda. So big deal. Unajifikiria.
Good boy. So nitakuletea akiwa amezaliwa tu au akishafikisha 40. Unafikiri kwa nini kwenye engagement yako nilikuletea zawadi ya box ambayo liko empty? Yeah, it's me. Kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba ndoa yenu haitofika mahali popote. That's why nikaandika kinoti kidogo nikitegemea kwamba wewe utajua kinamaanisha nini, kwa sababu Blender hana analolijua.
Robin.
Mbona unahema hivyo? Anyway, Rachel, it's too late.
See you guys. What? Robin, umefanya nini?
Niambie, ni kitu gani ambacho kilikuwa kati yako wewe na Diana?
Hata nikuelezea haina faida, Robin. That woman is not pregnant. What? He just wanted to use you. Don't even try to touch me, eh? Usiniguse. Kwa sababu nilikuwa nakupigia simu upokee simu zangu. What should I do?
Come on. Kwa nini hukuniambia?
Kwani sikukwambia?
Kwa nini hukuniambia?
I was trying to tell you.
Umefahamu lini hilo? Umefahamu lini mpaka usiniambie? Now you are coming right now. Umefahamu lini? Umekuwa ukicheza naye deal, right? Ulitaka iwe hivi? Ulitaka iwe hivi? Since when? I'm asking. Since when?
Okay. Kwa sababu unataka kujua, let me tell you. Wewe nilikuwa na siri zako. Nikakufichia. Ulinilipa. Ulikuwa katika relation na mimi, si ndio?
Yes, I was paying you.
Of course, I was doing the same with Diana.
Can you tell me this? Why did you do this? I'm asking, why did you do this? You want to ruin my life? You're cheating me. Because of money? I'm asking.
You did the same thing. Don't touch me. Nimekwambia usinipige, umesikia? Wewe ulikuwa unanifanyia nini mimi? Ulikuwa unanifanyia nini mimi? I told you. Unapokuwa na mimi, ukiondoka kwangu ujue kuna jeraha litakupata. And this is what you deserve.
But you have this for a long time, right?
It doesn't matter.
Then ulikuwa unaniambia unanipenda, right? Ulikuwa unaniambia unanipenda, right?
Don't you touch me again. Robin, usitegemee ukaua kwa upanga, afu na wewe ukauawa kwa kiboko. Nonsense. Ash to ash, dash to dash. Wewe ni muongo na uongo wako ndio uliofidia yote haya. Deal with this.
You knew this, right? Wewe mbona unakuwa shetani?
I said get out.
Don't. Robin, I know everything. You know, I know everything about you. Yani ninajua. Robin, ninajua kila kitu. Robin una mke? Robin unatoka na hiki kibushuti? Robin unatoka na Diana, umenitambulisha kama ni kazini wako, kumbe una date naye. Robin, is it you? Wewe kunifanyia mimi hivi? And kuzilisha yote hayo, kaamua kukufuata na nyumbani. Umekuja kuzilisha sasa. Umeamua kuzilisha sasa.
You. Hivi unajitambua wewe? Nakuuliza, unajitambua? Just look at you. Kuanzia nguo ulizovaa za kiume, sijui umezitoa wapi, unatoka wapi, mwanamke wa aina gani wewe? Now you are just telling me about this story. Unafikiri mimi sijui? Sijui wewe?
Kwamba unatembea na Rachel, unatoka na Diana?
You come on.
Excuse me, don't touch me. Nasema hivi kwa sababu unatembea na Rachel au unatembea na Diana? Is it? Au?
Aha. Sasa hivi unajifanya wewe ni mtu mmoja kabisa.
Una mke na watoto wawili na umenidanganya?
Yes, I've done that. Lakini wewe ulivyonionyesha mtu ambaye unasema ni kazini yako wakati si kazini yako. You forgot about this? Kazi zako unazozifanya ufikiri sifahamu hata kimoja. I know everything. And I know where you come from. Come on.
Excuse me. Excuse me. This is yours. Done.
Yes, because you don't deserve that. Go away! Go away. I said go off on my way. Go away! I'm dealing with these devils. Why? I am dealing with devils. Oh, they are taking everything. Na mtu anakuja anakuambia, come on. Is it because of house? Is it because of the car? Why? But anyway, calm down. Calm down, Robin. Calm down. Calm down. Yes. Nadai pesa zangu. Pesa zangu, pesa zangu kutoka Ufaransa zinakuja. So many billions are coming. I'll buy a new house. I'll buy a new car. I'll get a wife. A real wife. Atakayenipenda. Atakayenipenda kwa maisha yangu. Atakayenipenda kwa kila kitu ambacho. Yeah.
Mpaka sasa hivi uko hivi wewe wa kunisaliti mimi kweli Bill?
Sasa huko unapoenda sipo.
Ukaona haitoshi ukaamua kuniwekea sumu nife kabisa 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 kabisa.
Mimi
Kweli. Rudi.
Huyu si askari na mimi namfahamu vizuri tu.
Yule ni askari.
Ndio nataka kukuuliza wewe, huyu umejuana naye vipi?
Huyo ni askari, wewe umejuana naye vipi?
Ni askari.
Umejuana naye vipi?